Yaani inaanzia mbali Obama, si unaona? Na ukiteremka unakuja mpaka Omena, si unaona? Zinashuka tu taratibu. Ukifikia huko, yani uwe na heshima. Ni watu ambao kwanza ni wasikivu na historia kabisa.
Mama ni tududu mule
Hawa huwa hawafanyi jambo isipokuwa wamefanya utafiti, na hawa akikwambia amesoma, ako na certificate, jua kweli shule ameenda. Nadanganya kaka?
Kweli kweli kabisa.
Hapa hakuna hivi hivi. Ukisikia amesoma na amepatiwa cheti, ni masomo kweli yako nayo, kwa sababu watu wa kule kuna siri kubwa sana.
Kitalo pale. Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao.
Hata kuangalia darasani, yani watoto wanaanza na O, na watoto wengine utakuta wa O wanachukua namba 5 za kwanza juu. Ama nadanganya?
Wala msitukanane kwa kabila,
Sema kweli tu, si ni kweli? Siri ni nini? Hebu tuambie kaka, kuna siri gani kule Dala?
wala msitane kwa majina mabaya ya kejeli.
Watu wanakuwa na akili nyingi sana, kuna nini kule?
Jina baya kabisa kuambiwa mtu ni asi
Hiyo ni norm tu labda.
Au sio?
badala ya kuwa ni Muislamu.
Ni norm tu ile mapenzi
Ni mapenzi ya Mungu
Kufanya haya ni kiasi,
ya Mwenyezi Mungu.
kabisa kabisa. Umesema unaitwa nani?
na wasiotubu
Hebu rudia tena.
Naitwa Fredrick Omondi Otieno.
basi hao ndio madhalimu
Asante sana. Muislamu kaka?
Kristo.
wa nafsi zao.
Mkristo. Na mimi bwana na jina langu, na mimi pia Muislamu. Sasa mi naona ulikuwa umetulia sana, umesikiza somo la mwalimu na umemsikiliza sana kwa makini, na mwalimu ametoa somo pana kwa ajili ya kuwakumbusha watu ama kuwazindua watu.
Fil kitabi
Umesikiaje mafunzo ambayo yametoka kwa mwalimu wangu?
Mafunzo amekuwa mazuri kweli.
Amefundisha vizuri, sio? Kwa hiyo tumpe maua yake, tumvishe joho.
Tumpe maua yake.
Asante sana kaka. Kwanza mimi nakupongeza kwanza kwa usikivu, na pia Wakristo Mungu amewasifu sana sana. Ndio sisi tunasema Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Qur'ani inatambua kila watu, kila nyanja. Cha ajabu, baada ya Qur'ani kuwazungumzia Wakristo, Biblia imefanya ubaguzi, haijawahi kuwagusa Waislamu kwa kuwazungumzia.
hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale
Hebu msikilize Mungu anasemaje katika sura ya 5 aya yake ya 82, tukuonyeshe kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, inawatambua vizuri Wakristo, lakini Biblia imetulenga kabisa Waislamu, hata habari zetu hazikuelezwa. Msikilize Mungu anasemaje hapa.
5:82 nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio, ehe, na
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
ndio, ehe. Hebu mpe kakangu. Kaka, ushawaiona Qur'ani kwa macho?
Nimeshaiona.
Mashaallah, umefanya vizuri. Na leo tena kwa mara nyingine unaiona hapa.
na wale mushirikina
Aya ya Qur'ani inasema kuna watu ambao ni maadui, na Mungu anautangaza uadui baina yetu sisi Waislamu na wakina nani, kama ulielewa aya vizuri,
Wayahudi
Ni Wayahudi.
Wayahudi. Kwa hiyo Muislamu na Myahudi, Mungu kashatuwekea wazi kwamba hawa ni nani kwetu?
enemy maadui,
Ni maadui
Ni maadui. Hebu mpendelee. Ehe.
na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Kuna watu wanaabudu mizimu, miti, mapango na vitu vingine, hao pia ni maadui. Endelea.
Utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Utawaona watu walio karibu sana kwa urafiki na sisi Waislamu. Ehe,
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
ndio. Mpe sasa. Kuna urafiki unatangazwa hapa kati ya nani na nani?
Haya ni kwa sababu wako miongoni mwao
ya Muislamu na Mkristo.
na Mkristo.
Hebu ongea kwa sauti, mimi najua
Karibisha, usiogope kuoa.
Wakati ya Muislamu na Mkristo.
hiyo ndio sauti yako, mimi najua Kogalo ikishinda, mimi najua hiyo hiyo, na mimi Yanga pia kule upande wa pili. Tuko na Aziz Ki hatari. Sasa kuna uadui unatangazwa Baina ya Muislamu na nani?
Na Kristo.
Uadui,
Wayahudi.
Uyahudi.
Uyahudi
Kisha Mungu anatangaza urafiki kabisa baina ya nani na nani?
ya Muislamu na Mkristo.
Kwa hiyo kumbe Mungu anawatambua Wakristo na Waislamu kuwa sisi ni nani?
Marafiki.
Sisi ni marafiki.
Asante sana. Hebu mpe endelee. Ehe.
Inaendelea.
Inakata tena. Betri mpya ninazo. Mpya kabisa ziko. Sheikh Salim jana alifanya jambo na amenipa amana, nimezinunua, ziko mpya kabisa.
Bismillah. Nasema inaendelea.
Ehe.
Nianze kutoka juu ama niendelee mwalimu?
Endelea tu.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni
Ehe. Mpe sasa. Kumbe miongoni mwa Wakristo, miongoni mwao kuna watu wanaitwaje hapo kwa lugha ya Kiswahili?
Wanavyoni.
Hivi mwanachuoni unamjua ni nani? Unamjua?
Mwanachuo wa kawaida au
Wowote yule. Maana yake unaijua? Ni nani huyo? Msomi.
msomi.
Msomi. Kwani wewe shule si umeenda?
Ndio nimeenda.
Mpaka darasa la ngapi?
Nimesoma mpaka college tertiary.
Chuo umeenda. Na Qur'ani na kutangaza rasmi kwamba miongoni mwa Wakristo wako wanawachuoni, na umeenda chuo.
Ndio.
Si unaona Qur'ani ni kitabu ambacho kina ushahidi wa kutosha?
Kweli kweli.
Kimebahatisha hapo? Kumbe miongoni mwa Wakristo wako waliofika chuo, wewe si mmoja wapo.
Kweli mimi mmoja.
Asante sana. Hebu mpe endelee sasa. Aha. Twende.
na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo
Endelea. Kwa sababu hawa Wakristo, hebu mpe, kuna neno la Kiswahili hapo.
hawatakabari.
Kwa sababu Wakristo asili yao hawatakabari. Unajua maana yake
Hawatakabari, hiyo ni lugha jipya hiyo.
ya Kiswahili? Maana yake Wakristo hawana kiburi. Hivi wewe ungekuwa na kiburi wakati nakuita ungekuja kunisalimia?
Nilikuwa na kiburi singekusalimia.
Usingenisalimia. Asili ya Mkristo kabisa, mwenye malezi yake yaliyotoka katika mifupa ya Wakristo, hawana kiburi. Ndio unaona nikakuchagua, ukaja, nikakuita, ukanipa mkono, tukasalimiana, nikakwambia kaa hapo, ukakaa bila matatizo, kwa sababu moyo wako hauna nini?
Hauna kiburi.
Hauna kiburi. Hebu endelea sasa. Aha.
Nasema mwalimu, kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata.
Ndio. Ndio. Wakijua haki, mpe sasa. Wakijua haki, Wakristo huwa wanaifanyaje?
Wanaifuata.
Umeona Qur'ani maneno yalivyokuwa matamu, vile inawajali Wakristo, vile inawazungumzia Wakristo kwa uzuri, inawapa heshima kubwa, mpaka ikawazungumzia Wakristo kwamba hamna kiburi, hamna jeuri. Miongoni mwenu kuna wale waliosoma na wakijua haki huwa Wakristo wanafanyaje?
Fuata.
Asante. Labda kakaangu, unaijua haki? Haki huwa unaitambua?
Naitambua haki.
Ni nini haki?
Haki ni lile jambo ambalo unajua vizuri unafaa kuwa nacho.
Naam, uko sahihi kabisa, uko sahihi. Lakini haki pia imegawanywa katika sehemu nyingine. Hebu tumsikie mwenyewe mwenye kuziumba mbingu na ardhi anaizungumziaje haki katika 3:19 kitabu cha Qur'ani.
3:19 Qur'an al-Karim nasema mwalimu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo, twende.
19 somona.
Aha.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Aha. Ni dini gani? Hebu mpe tena Jatelo. Umesikia sasa yale maneno uliyosema juu ya haki, uko sawa, lakini kati yangu mimi na wewe na Mungu, nani fundi wa kuzungumza?
Mungu.
Mungu. Mungu anakuja kuiweka haki mahali pake. Anasema bila wasiwasi, dini ya haki mbele yake Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Islam.
Ushawahi sikia hiyo?
Hiyo sijawahi sikia.
Leo ndio mara ya kwanza.
Leo ndio nimeisikia.
Waislamu hawa walaumiwe wote. Mbona hakuna siku Jatelo tulimueleza kwamba dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu? Hapo Waislamu tunabeba lawama sote, mimi ninazungumza na wale wanaosikia, tumefanya makosa, mbona hatujakueleza? Lakini leo hadharani tunakuambia kupitia Mungu kwamba dini ya haki mbele yake Mungu ni dini gani?
Ni Qur'an imesema Uislamu.
Uislamu. Wewe unasemaje kama Qur'ani imesema? Qur'ani imesema, na wewe unasemaje? Wewe sasa, Qur'ani ishamaliza, ishakauka. Mungu kashasema kwamba dini ya haki mbele yake ni
Uislamu.
Wewe unasemaje?
Maana kitabu kimeshaongea.
Kishaongea. Kwa hiyo Mungu akishaongea tukubaliane, sio?
Mungu akiongea
Tusijaribu kubishana na maneno ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Mungu kashasema kwamba dini mbele yake ni dini gani?
Uislamu.
Tusianze kutafuta pa kushika na kuanza kutafuta visababu. Tukubaliane mimi na Jatelo kwamba kuna dini moja tu ambayo ni ya haki, Mungu ameiridhia, inaitwaje?
Uislamu.
Tumemaliza kazi. Labda Jatelo, ushawahi kuishi na Waislamu kwa muda mwingi
Nimeishi na Waislamu sana.
Nairobi hii ama nje ya Nairobi?
Hata nje ya Nairobi.
Asante sana. Labda tabia zao, kukaa nao, labda unawaonaje katika maisha yako wakati unaishi nao? Ni watu wenye madharau labda kutukanana
Hawana madharau.
Hawana madharau, ni watu wanapenda watu. Hivi hebu nikupe mfano mmoja. Nani anamkaribisha Jatelo aingie katika Uislamu? Hebu joncheni mkono. Hebu unawaona? Yaani hao wote hawa kwa niaba yako wamenyanyua mikono yao juu ili wakupokee katika Uislamu. Unasemaje Jatelo ujiunge na dini ya Uislamu? Kwa hiari yako tu.
Ni vizuri.
Na ni sawa, lakini haiwezi kuwa sawa mpaka uwe tayari.
Ni sawa. Kweli.
Uko tayari kwa sasa?
Kwa sasa mimi niko tayari.
Uko tayari kwa sasa ama kwa sasa hivi?
Sasa hivi.
Kwa sasa hivi. Waislamu takbir! Hawa watu mimi nakwambia akili zao wako juu sana. Yaani hawa wakiamua jambo analiamua kwa roho moja. Hebu Jatelo, hiyo kiti yako mimi mahali huko uko sawa. Kuingia katika Uislamu Jatelo ni maneno tu, na baada ya kuyatamka maneno tayari ushakuwa Muislamu. Na kinachofuata ni kuchagua jina tu la Kiislamu, tayari ushakuwa Muislamu. Uko tayari kuyatamka kwa hiari yako, kwa kupenda kwako?
Niko tayari.
Jatelo, naomba uongee kwa maiki, kwa kupenda kwako.
Naam.
Asante. Kwa hiyo nyanyua kidole chako cha kulia, msomaji wangu mwelekeze Jatelo. Kuna maneno tutatamka. Sema bismi. Bismi. Maiki imekata tena.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Kwa maneno ya Kiarabu tayari ushakuwa Muislamu. Tunaeleta kwa lugha safi ya Kiswahili ili uweze kupata maana. Sema nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana Mola
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya haki, dini ya Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya haki, dini ya Uislamu.
Ndugu yangu, kwa maneno hayo Hawa Waislamu wote ni ndugu zako.
Asante.
Labda ungependa jina gani kakangu katika majina ya Kiislamu? Ehe, jina ungependa jina gani? Ile ukiitwa wewe unapata raha duniani.
Mnipe tu.
Tukuchagulie.
Nichagulieni.
Asante sana. Hebu sura ya ngapi wewe? Sura ya 10 yake 84. Kama atalikubali hilo ama tuhame, harakisha. 10:84 Qur'ani inasemaje? Aha, ndio,
Inasema mwalimu, baada ya audhu billahi min shaitani rajim.
twende.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Ndio, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mko na imani juu ya Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
basi matumaini yenu yamtegemee Mwenyezi Mungu kama kwamba nyinyi ni Waislamu wa kweli. Huyo ni Musa. Mpe kakangu. Unaonaje hilo jina?
Safi.
Safi kabisa kuitwa Musa. Hebu Jatelo kuja saidi hii. Waislamu takbir. Kanikumbusha takbir. Ya tatu takbir. Kuna vitu vinaonekana hadharani. Hadharani kuna mtu ambaye kuwa huko ile muhadhara, kazi ya muhadhara inaonekana wazi, na wanaoona kazi ya muhadhara ni wale wanaohudhuria muhadhara kila siku, wanaona vitu vinafanyika. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu sote tunyoshe mkono. Waislamu sote tunyoshe mkono. Hebu teremsheni chini. Hebu jamaa zetu, ikiwa ni Mkristo, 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 nyosha mkono juu. Mpendwa katika Bwana. Ehe, kuna kijana wangu hapa. Hebu msalimie kijana. Wakristo wako na heshima zao bwana, na ninawapenda kwa ajili ya heshima. Amani ya Mwenyezi Mungu iko pamoja nao. Asante. Unaitwa nani?
Hivi
Kevin, hebu nenda pale. Kalia ile kiti dakika moja. Dakika moja tu Kevin. Kuna jambo tuliseme na Kevin. Hebu Waislamu mkono juu pale hii. Waislamu peke yao mkono juu. Hebu teremsheni. Ehe, hebu ndugu zetu wa Kristo mkono juu. Ikiwa ni Mkristo mkono juu. Hebu mpe Kevin nisikie. Boni time yake bado. Mpe Kevin. Kevin. Halo.
wa
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Mimi naona ni kijana, hata kofia vile umeiweka. Maana vijana hawa wanasema anguka nayo, na hawajai tuambia huwa wanaanguka na nini. Lakini anguka. Wewe Kevin, ama nadanganya?
bana
Si mnaangukaga nayo? Hebu Kevin niongea bana. Nataka kusikia, si mnaanguka nayo?
hapana,
Kidogo kidogo tu, hamwanguki sana. Lakini hamjawahi tusimulia hii mnaanguka nayo ni nini, mmetuficha. Lakini wazee hatuna haja ya kuhoji hiyo. Bora tushasikia mnaanguka nayo basi. Kevin ni Muislamu kaka?
hapi mimi
Mkristo. Nimeona umesimama hapa muda mwingi Kevin, unasikiliza mafundisho. Labda katika mafundisho Kevin, kuna maneno ambayo tumeyasema labda yanapingana na nafsi za watu wengine, labda tunaudhi watu ama tunakejeli watu ama tunadharau watu katika yale tunayozungumza. Ushawahi tukiyazungumza hayo?
mi sijasikia mkidharau mtu
Na mafundisho yetu unayaonaje?
kwa tu saa
Yako sawa kabisa. Kevin, mimi Muislamu, wewe umesema ni Mkristo, sio? Unashiriki kanisa gani siku hizi?
Full Gospel
Full Gospel. Full Gospel. Sio? Ilitoka hafu tena ikapanda tena, ama ilikuwa full tu?
vile nimepata tu hivyo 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 hivyo.
Uliipata ikiwa full. Sasa kuna mtu aliipata ikiwa half, na sijui kwa nini imepanda sasa imekuwa full. Ndio unakoshiriki. Huwa mnaingia kila siku ama siku gani huwa mnaenda kanisani?
Sema kweli mi nimekaa sana sijaenda,
Hata mimi nakushauri usiende tena. Umefanya vizuri sana. Yaani wewe unatakiwa upewe maua yako
nimekawia sijaenda.
na usiende tena.
Kwa nini?
Kwa nini? Mpe huyo 17:11. 11:17 Wakorinto wa kwanza. Kwa nini anauliza? Mbona nimetamka maneno nikasema asiende? Hebu mpe kwanza maiki.
Uko na miaka ngapi siku hizi kakangu?
23.
23. Ushaweka mtu tayari kwa nyumba?
Naam.
Ushaweka? Eh? Eh! Uko na haraka tayari. Sasa pale hiyo miaka 23 yote ulikuwa ukishiriki kanisani?
Bwana
Ndio nikasema usiende. Hebu mpe asome huyo. Aha.
11:17 mwalimu.
Inasemaje?
Lakini katika kuagiza haya si wasifu
Ehe. Lakini katika kuagiza haya si wasifu. Kwa nini?
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ehe. Hebu mpe Kevin. Kevin, unaamini Biblia?
Biblia.
Unaiamini kabisa? Andiko umelisikiliza?
Rudia tena ni.
Hebu rudia tena. Hapa ni mafundisho tunatoa bure. Hata ukisema turudie mara 40, hiyo ndio kazi yetu. Bora uelewe kitu, hata kama ni kimoja tutakachofundisha, lakini ukielewe basi. Itarudiwa mara 40 mpaka useme basi umetosheka. Soma andiko.
Inasema mwalimu, lakini katika kuagiza haya
Aha. Ndio. Lakini katika kuagiza haya mimi siwezi wapatia sifa
si wasifu ya kwamba mnakusanyika
kwamba mnakusanyika.
si kwa faida
Kuna watu wanakusanyika sio kwa faida.
bali kwa hasara.
Mpe sasa. Kuna mkutano mahali, sio? Si ni kweli? Kuna watu wanakusanyika mahali. Ongea na maiki.
Naam, naam.
Hawa watu wanakusanyika sio kwa faida, bali wanakusanyika kwa nini?
Sara.
Wewe ushaifanya biashara?
Sara.
Hujawahi hata kuuza mayai? Yaani mayai yale pale nyumbani, kuku ina mayai yake. Ukamwangalia mama, baba hayuko, ukasema hapa na shida ya gobole mahali. Ukalichukua ukavuka nayo upande wa pili.
Naam.
Ukaenda kwa mwenye duka ukamwambia nipe 5. Hujaifanya hivyo?
Hapana.
Kwa hiyo kuna kitu inaitwa hasara hapo na faida, sio? Kati ya faida na hasara wewe hupenda nini?
Faida.
Faida. Sasa kuna watu wanakusanyika si kwa faida, bali wanakusanyika kwa nini?
Sara.
Kwa hasara. Hivi maisha yako ukiishi kwa hasara itakuwa mazuri? Ili uishi maisha mazuri si ya faida. Hebu tuwatizame hao wanakusanyikia wapi? Mpe asome. Aha. Twende.
Endelea kusema mwalimu, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Ndio. Aha. Mpe sasa. Kumbe ile kusanyiko limejaa nini kwanza?
Pale kanisani.
Wanakusanyika kwa, hebu mpe arudie tena.
Kanisani.
Rudia tena andiko. Aha.
kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, inasema lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio. Anza mwanzo asikie raha huyo. Ndio. Aha. Twende. Ndio. Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Na mpe sasa. Kuna watu wanakusanyika sio kwa faida. Wanakusanyika kwa nini?
Sara.
Wapi hapo?
Kanisani.
Asante sana. Ndio maana nikakwambia usiende. Kumbe ungeenda hiyo miaka yote 25 ungekuwa umebeba nini?
Sara.
Hasara. Ili usibebe hasara, hebu sura ya ngapi? Sura 72 yake ya 18. Ili usibebe hasara, hebu msikilize mwenyewe aliyeumba mbingu na ardhi, ambaye hataki watu waishi kwa hasara. Ana kauli mbiu anataka kusema nawe. Inasemaje? 72:18.
72
18.
72:14 nasema mwalimu, baada audhu billahi min shaitani rajim, na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Twende. Aha. Na rudia kwa lugha mzuri ya kupata vizuri.
Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha. Hebu mpe sasa. Kuna nyumba zinatajwa hapo, sio? Eh? Betri mpya ziko. Ikiwa zinaleta tashwishi mpya ziko. Jana Waislamu wamefanya jambo lao hapa na tumetimiza, tumeleta. Ziko mpya na mimi nimenunua. Bayo wako hapa, nimemkabidhi yeye. Mpya kabisa. Tumeleta seti mzima ya betri hapa. Aha. Iko sawa sasa. Mungu anasema misikiti yote ni ya nani? Imekataa tena? Ama arudie tena. Arudie tena, twende. Aha.
Maiki hiyo hebu zipelekwe betri mpya pale, ama mpaka zichajiwe Mohamed, basi zipelekwe mpya pale. Tusibembeleze punda kwenye mteremko, wakati betri tuko nazo nyingi, na Waislamu wamefanya jambo ili wasikie raha, iweje wapate karaha? Weka betri mpya. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu mkono juu. Kuna mtu anachonga sana? Ah, mashallah, mashallah. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu mkono juu, Waislamu peke yao mkono juu, Waislamu mkono juu.
Bismillah, bismillah.
Namuona mzee wangu mstaarabu kabisa. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Hapo sioni dalili za kukubalika. Unaona? Maana unaangalia mandhari yenyewe. Ukishaangalia hivi unajua hapa kama si jibu nitapata gumu, basi itabidi niache. Hebu mpe dadangu, labda kuna jambo nataka kulisema. Hebu mpe dadangu kwanza nisikie, labda ana jambo anataka kuzungumza. Dada, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Nzuri. Unaitwa nani dadangu? Eh? Unaitwa Rozi. Asante sana Rozi, kwanza karibu sana katika mkutano wetu. Hebu jisikie uko nyumbani, usiwe na shida yoyote. Jisikie uko nyumbani Rozi, sawa? Dada yangu Rozi ni Muislamu? Eh? Sio Muislamu. Jamani, nauliza Rozi kama ni Muislamu, watu si anaitwa Rozi, mbona amuulize hivyo? Haya tunayafanya hivyo ili walioko nje wapate faida zaidi. Kuna watu wanaleta Waislamu pale wanajifanya tunaweka vitu hadharani paluanja. Dada Rozi, ulikuwa unasemaje dadangu? Uko na yepi ama uko na swali unataka kutuuliza Waislamu? Haya, ulikuwa unasemaje? Ama unataka kujiunga na Uislamu kwa raha, kwa hiari yako? Maana juzi nilisema kwa raha zako, mwingine akajibu asema hii kwa raha zako hapana. Lakini watu wa kutoka kule tunaongozwa na mama, hilo tumezoea kusema hivyo. Sasa unataka kuwa Muislamu
Yes.
kwa hiari yako? Dada Rozi, nyumbani wapi dada?
Homa.
Homa Bay. Kiswahili si unajua vizuri ama unajua Ingerezea? Kiswahili si unajua?
Mwalimu, ni shida za hawa macho vijana hawa,
Macho vijana. Kwanza kuna kijana hapo mimi simuamini. Mmoja tu simuamini. Na mimi najua Rozi hana simu. Angekuwa nayo kwanza angeomba namba. Huyo namjua. Lakini tuache hilo. Hebu mpe Rozi tena.
ama ni Rama.
Rama siku hizi yako sawa. Kiona Rozi, unataka kuwa Muislamu kwa hiari yako kabisa. Umeamua mwenyewe kwa hiari yako, sio? Asante sana. Hebu nyanyua kidole chako cha kulia Rozi. Hebu muonyeshe. Shika tu hiyo maiki na mkono wa kushoto. Ehe, alafu kidole kimoja weka juu hivi kidogo tu, sio sana. Ehe, sema bismi lahi rahman rahman rahim.
Bismi Rahman
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo,
Nakiri
natamka kwa ulimi wangu,
natamka kwa
kwa ulimi
hili ulimi
wangu ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu Ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya Uislamu. Dana, kwa maneno hayo tayari ushakuwa Muislamu. Labda ungependa jina gani? Ungependa uitwe jina gani? Katika majina, kuna jina labda ulichagua kabisa kwamba ukiingia katika Uislamu utaitwa jina hilo, ama tukuchagulie? Ha? Tukuchagulie? Anasemaje Muhammad? Tumchagulie Aisha, Fatima, Maria, Khadija, Zuleha, sio? Umependa jina gani katika hayo, ama tuendelee? Aisha. Waislam takbir. Muhammad utamuongelesha dada tujue namna gani atafanya masomo. Hebu mpewe kaka sasa mwenye kofia ya mabati hapo. Stara sio? Asante sana. Kuna mtu amekuja naye? Kuna mtu amekuja naye?
Naam, naam.
Basi inshallah muangalizie mavazi mazuri ya Kiislamu. Tena mambo ya masomo, tuko na madrasa ambayo iko wazi, aendelee kupata masomo. Kisha Muhammad atazungumza naye, tutajua nini kitaendelea. Kaka, umesikia vile, umeona vile watu wanaslimu?
Naam.
Kuna uzito?
Hapana.
Kuna kubebeshwa mzigo?
Hapana.
Si ni maneno tu.
Maneno.
Baada ya maneno si unakuwa safi?
Naam.
Unasemaje nawe ukaungana na wawili ukawa watatu katika watu wawili walioslimu?
Sikuwa nimejipanga.
Huko umejipanga kabisa?
Naam.
Umesema nyumbani wapi?
Alimetoka Meru.
Meru. Asante. Hivi wewe Murume ungekutana hapa na shilingi 5,000 bahati mbaya
Ah.
jamaa ameziangusha, ungechukua ama
Ah. Ningesunda.
usingejipanga kwanza? Si ungeenda kwanza ujipange uzirudie?
Ningechukua. Nikiziona nachukua naenda.
Lakini dini huko tayari kuichukua na kuondoka nayo.
Najua nimepata watu wamekaa, kasimama.
Asante sana Murume. Hebu kwanza Waislamu mkono juu, Waislamu mkono juu. Safi kabisa. Hebu teremsheni wapendwa katika Bwana. Ikiwa wewe ni Mkristo nyosha mkono. Mkristo mzuri nyosha mkono. Yuko? Ehe, huyu kakaangu mwenye t-shirt amani, kuja salimie na bagi yako. Lakini huyu naye saa nyingine jua likipunga kidogo, kuna mambo yanapoteaga. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu, Waislamu. Waislamu, Waislamu. Kwani leo yupo huyu mwenye viatu vya dukani? Au unaitwa pale? Hebu Waislamu mkono juu. Kwani leo wako wapi? Yaani Boni peke yake. Boni peke yake. Hebu teremsheni. Narudia tena, Wakristo wapendwa katika Bwana, nyosha mkono. Ikiwa ni Mkristo mzuri tu, nyosha mkono. Nyosha mkono. Wapi? Yuko? Yuyu tu. Naye mareli yake huwa. Hebu nenda pale. Tumsikie. Nenda tu pale, najua hali yake. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, kuna kaka anacheka sana, namjua sana. Naye maswali yake siku hizi. Hebu tuteremshe chini. Hebu Wakristo saidii. Ikiwa ni Mkristo. Wewe ana hatari huyu. Hebu kaka, uko na maiki, labda uko na swali lolote la kutuuliza,
Mimi sina swali.
maoni?
Unaona? Ile kitu iko.
Ndio.
Mimi naweza sema
Ehe.
wewe kulingana na imani yako, mtu na imani ama wewe umeamini Uislamu,
Ndio. Naam.
wewe tumikia Uislamu.
Maoni yako sasa. Sasa tuangalie kati ya maoni yako na ya Mungu na yangu mimi, tutachukua ya nani?
Naam. Ya Mungu.
Ya Mungu. Mpe huyo 2285. Amesema kati ya maoni yake na yangu na ya Mungu juu ya imani, tuyachukue ya Mungu. Msikilize anasemaje Mungu. 2285 Qur'ani. Aha. Twende haraka haraka. Hey! Tatizo si betri hapa sio?
Bismillah, bismillah.
Twende, aha.
Kama iko naifaa kupiga ruqya hii.
Twende kabisa.
200
Juu ya imani shekhe. Aha.
Mwalimu ngapi ngapi?
2285, harakisha.
Inasema mwalimu,
Ndio.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake
Ikiwa tunazungumza habari ya imani, kwanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuchukulia dhamana, yeye ndio kwanza ameamini yale yaliyoteremshwa kwake, bimaana hii Qur'ani. Endelea
kutoka kwa Mola wake,
tena, Qur'ani ni maneno yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, ndiyo,
na Waislamu pia wameamini hayo.
na sisi Waislamu pia tumeamini hayo. Endelea.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Waislamu wote tuna imani juu ya Mwenyezi Mungu, ndiyo.
na malaika wake
Kisha tunaamini Mungu ako na jeshi lake la malaika, twende.
na vitabu vyake
Kisha tunaamini Mungu ako na vitabu ameteremsha katika ardhi, twende.
na mitume yake.
Kisha tunaamini Mwenyezi Mungu ametuma mitume na manabii. Aha.
Nao hao Waislamu na mtume wao husema
Na sisi Waislamu pamoja na Nabii Muhammad tunasema
hatutafautishi baina ya yeyote katika mitume ya Mwenyezi Mungu,
hatuna tabia ya kuwatofautisha wale wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu, ndio.
wote
Wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu wote tunawaamini, ndio.
tunawaamini na husema tumesikia na tumetii.
Na kauli yetu ya mwisho ama kauli mbiu ni kusema tumesikia na tumetii. Mpe maiki. Umesikia imani hiyo?
Nimesikia.
Umesikia vizuri?
Naam.
Uko tayari sasa kuwa Muislamu?
Mimi sikuwa nimejipanga.
Huku umejipanga? Arudisha maiki. Waislamu, kuna jambo niliseme mbele yenu na naomba ninapozungumza.
Endelee hapo mahali umenguza kidogo.
Ndio.
Somewe 90, 97 3 na 4.
97 97 3 na 4. Okay, hapo ndio tuanzie.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Na jambo gani litakalokujulisha hata ukajua ni nini huo usiku wa Lailatul Qadr?
Ndio.
Huo usiku wa hishma, huo ni bora kuliko miezi 1000.
Ehe. Ndio. Moja. Twende, mpe. Aendelee.
Sema niendelee.
Aendelea.
Huteremka malaika na roho za viumbe watakatifu katika usiku huo kwa idhini ya Mola wao kwa kila jambo.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Hapo ndio maana nimesema wacha tuendelee juu umesema mtaanza kunini leo. Leo ni 21.
Usiku sio tutaanza leo. Usiku wa leo ni usiku wa 21 ndio.
Usiku wa leo. Usiku wa leo.
Yaani hii hatujamaliza, tuko kwenye 20.
Na ndio
Tukifika saa 1 tumeingia usiku wa 21.
ukisoma hizo aya mbili zinazungumzia Night of Power.
Ndio. Yes, Lailatul Qadr.
Ndio. Na hiyo siku kulingana na mimi venye naelewa, sijui kama ni nini, ni kama inazungumzia ni ile siku Korani iliteremka ama
Vile unavyoelewa.
iko hivyo ama
Sijajua, wewe ndio unanieleza. Wewe ndio vile unaelewa. Hujauliza, unanieleza vile unaelewa. Ama mimi ndio Kiswahili sijui yako wapi huyu Idrisa? Au mimi ndio sielewi Kiswahili? Wewe unanieleza vile unafahamu. Sasa mimi nakusikiza. Kisha ukiniuliza nikujibu.
hiyo Night of Power
Ehe.
na venye mimi nimeielewa, na kama si hivyo utaniweka sawa.
Asante.
Mi naona ni ile siku Korani iliteremka,
Ndio.
na hiyo siku nyinyi mnaanza kulala kwa mosque hiyo 21, 22 mpaka huko mbele.
Ndio.
Kuuliza swali tu hapo, iko na maana amjui ile siku Korani iliyoteremka
Ndio. Nafikiri ni vile unavyoelewa. Tunajua siku iliyoteremka. Ibn Abbas katika sherehe yake anasema ni tarehe 27.
gani?
Ibn Abbas tafsiri yake. Ibn Abbas yangu kwa ungeisoma tu hapa. Lakini Mtume hakutaka watu wawe wavivu kungojea mpaka 27. Akasema zitafuteni katika 10 la mwisho la witri. Ni kutuweka on a pace.
Ndio.
Ni kutuweka on a pace, sio kwa hatujui. Mungu anajua, Mtume anajua, lakini alitaka tufanye, na inaweza kuchange. Either Lailatul Qadr inaweza anguka 21, 23, 25, 27, lakini Qur'ani kuteremka kulingana na, akasema akaitafsiri katika hiyo inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sasa nikizungumza hii unaweza kuarisha hiyo swali kesho tuje na tafsiri ya Ibn Abbas. Sitaki maneno yangu, nataka niweke dalili kwa meza ndio nikueleze hiyo.
Oh, ukuje ni sawa
Lakini vile nimekuambia, ila tarehe 20 10 la mwisho tunajitahidi kufanya ibada, maana usiku huo unapatikana katika Hiyo 10 la mwisho ndio.
ndio. Ni sawa, wacha tutoke kwa hiyo. Huyu malaika akishuka kati ya hizi siku umesema 21 hivyo, lakini umesema ni 27 na utakuja na nini? Huyu malaika anashuka wapi? Anashuka wapi?
Hadi anashuka wapi? Nafikiri anashuka kwa basi.
Ndio akishuka hii siku ambayo mnaingojeanga hii.
Huyu jamaa kwa sababu wewe unaelewa Kiswahili.
Ndio.
Mimi ndio sikuelewi.
Si hii siku hii.
Sio malaika mmoja, tanazalu alaihim malaikatu wa ruhu, wanateremka maalfu ya malaika na kiongozi wao Jibril alayhi salatu wasalam.
Aha. Ndio nauliza.
Rais wa malaika anaitwa Jibril alayhi salatu wasalam.
Aha. Ni sawa.
Sasa wanateremka katika samaa dunia au wanateremka ndio hivyo, unaona sio, lakini ile ni ndege.
Aha.
Karibu nikwambie ndio wao wanateremka, lakini bahati yako msomi. Sasa hao malaika wanateremka kwa amri ya Mwenyezi Mungu, hata mpaka kunapopambazuka alfajiri.
Ya Mwenyezi Mungu.
Sisi wakati moja tukiwa dawa sehemu ya Naivasha Karakta, alikuweko Musalitete Saidi ambaye ni mgonjwa, alikitonga mimi na wenzetu tulikuwa tumeenda. Siku ambayo ilionekana ishara ya Lailatul Qadr ndani ya Naivasha, ndege weupe wamepanga safu safu na wameelekea uteremka kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Ndio uteremka kwa amri ya Mwenyezi Mungu na wanaongozwa na Jibril.
Wakawateremkia Waislamu. Ndio wanateremkia Waislamu, sio nyi Wakristo. Nyi wakati mnakuanga mmekula ngoja kidogo, malaika hawezi kuwateremkia nyinyi, mmekula
Ndio maana nimeuliza. Aha.